Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa habari ya mamlaka juu ya mikono hiyo, utaenda kusoma kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 6 ili kuwa na uhakika ya kwamba maana ya mikono katika ulimwengu wa roho ni kuwa na mamlaka. Utasoma Kutoka sura 15 mstari wa 6. Lakini vile vile mikono inawakilisha huduma au kazi iliyo njema au kazi ya haki. Utaenda kusoma Zaburi sura 24 mstari wa 3 mpaka wa 4. Zaburi 24 mstari wa 3 mpaka wa 4. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini vile vile kwa habari ya baraka, mikono inawakilisha baraka. Utaenda kusoma katika Luka 24 mstari wa 50 pamoja na Matendo 8:17. Kwenye Luka utakuja kuona Mungu aliinua mikono yake akawabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tusome Luka 24:50. Neno la Mungu nasema, akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Huyu ni Yesu. Maana yake mikono inawakilisha baraka. Inaweza kubariki, inaweza kufanikisha, inaweza Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akainua mikono yake akabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama tunahitaji kupata yaliyo mema kwa Mungu, tuna kazi ya kuhakikisha kuwa yote ambayo tunayafanya tuyafanye kwa njia iliyo sahihi, ambayo tutalipwa tunachostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, nini unatakiwa kufanya ili uweze kuyapata yaliyo mema? Nini utafanya? Utapata mema pale utakapokuwa na bidii kuyafanya yale ambayo Mungu anafanyaje, anakuelekeza. Kama kawaida ya wanadamu wanavyoweza kuwapa wafanyakazi wao zawadi kutokana na juhudi ambazo wanazionyesha ofisini kwao au kazini kwao. Je, kuhusu Mungu wetu aliye hai, hana uwezo wa kutupa hayo mema? Hana uwezo wa kutulipa hayo yaliyo mema? Hana uwezo wa kutufanyia yaliyo mazuri? Ni kwamba si kweli. Mungu wetu ni zaidi, kwa sababu ni Mungu anayetupenda mpaka akamtoa mwanae wa pekee, akaja akakukomboa mimi na wewe, akatukomboa. Maana yake tuna sababu ya kuwa na bidii ya yale ambayo anatupa. Tuna sababu ya kuwa na bidii. Uelewe Mathayo 7:11 inasema kwamba basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Ikiwa watu waovu wanajua kuwapa watoto wao yaliyo mazuri, je, si zaidi sana Mungu wetu aliye juu hata tufanyie yaliyo mema, hata tutendee yaliyo mazuri, kama sisi tutakaomuomba? Maombi ni ishara ya kuonyesha bidii juu ya kile ambacho Mungu amekupa. Lakini vile vile ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza, utakuja kuona sema, ikiwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kutii na kuyafanya kwa bidii yale anayokuagiza, kwa bidii yale anayokuagiza, ndipo Mungu atafanya yaliyo mema. Kuna watu wengi tumeshakalii kwamba tutabarikiwa mashambani, tutabarikiwa wapi, tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa uzao wa tumbo letu, lakini vinatokana na pale utakaposikia kile ambacho Mungu anachokuelekeza na uweze kukitunza na kukifanya kwa bidii zote, ndipo hayo yatakayoanza kutokea, baraka zitaanza kutokea, utakuwa kichwa na sio mkia. Nyingine haelewi. Kumbukumbu la Torati 28:1, ngoja tusome. Inasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utasoma mpaka sura ya 4 huko utaona. Lakini kuna neno bidii ya kutunza pamoja na kufanya yale ambayo anakuagiza. Je, ni bidii gani au ni nguvu gani ambayo unaionyesha Kufanya yale ambayo Mungu anakusemesha? Ni bidii ipi ambayo unaitumia kufanya yale ambayo Mungu anakuelekeza? Kwa hiyo kaa ukitambua ya kwamba Mungu anatambua au anatazama bidii ya watoto wake. Anaangalia bidii namna wanavyotumia, wanavyojibidisha kufanya yale ambayo Mungu amewapa, assignment ambayo ametoa. Ndivyo kutokana na bidii yako ndivyo atakavyozidi kufanikisha, ndivyo atakavyozidi kukuinua, ndivyo atakavyozidi kupeleka viwango hadi viwango, kwa sababu ya bidii ambayo unaionyesha, kwa sababu ya bidii ambayo unaionyesha. Unaweza ukakaa chini leo, angalia Wakristo namna tunavyobembelezana kuhusu kazi ya Mungu. Unakuta mtu anajua kabisa ya kwamba mimi nafasi hii inanifaa na ninaiweza kuifanya kwa ubora, tena ikaleta matokeo, watu wakamjua Yesu, watu wakaokoka, watu wakafurahia wokovu. Lakini mtu anataka abembelezwe, asukumwe sukumwe mpaka aambiwe na mchungaji ampigie simu, mwanangu uko wapi? Niambia dadi, nilikuwa busy kidogo, kuna majukumu yalinibana. Sadaka yenyewe hatoi, fungu la 10 na mwenyewe mwizi, halafu yuko busy anamwibia Mungu zaka. Halafu huyo mtu anasema niko busy, niko hivi, sijui ni nini hivi. Kweli hayo mema kutoka kwa Mungu yatatupata? Unajua, unaweza ukajifariji ya kwamba mbona ninakula, mbona nafanya kazi. Unaweza ukapata. Unajua utajiri mtu yeyote anaweza akapata, awe mpagani anaweza akapata, kulingana na juhudi ya kazi yake anayoifanya, kulingana na nguvu anayoitumia kufanya kazi zake, anaweza akapata akawa tajiri mzuri tu. Lakini kiuhalisia hawezi kuimarika au hawezi kusimama na huo utajiri ukadumu pasipo nguvu ya kiroho ambayo inakupa backup, ambayo inakusapoti. Eza iwe ni nguvu ya Mungu au ya shetani. Ukiona tajiri mjini ametajirika na utajiri wake umedumu na hamtegemei Mungu, hana muda wa kufanya cha Mungu, jua kabisa kuna mahali anakoabudu. Elewa kabisa ya kwamba kuna mahali anaenda kutafuta nguvu kwa sangoma kule. Sasa wewe mwenzangu mimi hauna cha sangoma, na kwa Mungu unajifanya uko bize, alafu unatarajia utoboe ufanikiwe, kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo kwa Mungu wetu, mwingine anaweza sasa, kumbe niende hata kwa waganga ili nisipate support. Unaenda, lakini ukae ukijua kuna matokeo yake. Kwa Mungu kuna matokeo yake mwisho wa siku, na kwa shetani kuna matokeo yake vile vile. Japokuwa hukumu anayetoa ni huyu ni moja. Shetani tayari alishahukumiwa. Kwa hiyo ukiwa upande wa shetani, jua kabisa sehemu yako ni sehemu ambayo shetani alishafanyaje? Alishahukumiwa huko. Alishahukumiwa kwa jehanamu ya milele. Hayo ndio maisha yake huko kila siku itapo leo, milele na milele. Kwa hiyo ukiamua kwa upande wake, maana yake uko kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji mema. Pambana kujua ni nini ambacho Mungu amekupa ndani yako. Halafu kia kijua, hakikisha unatumia bidii kubwa kufanya na kukitunza hicho kitu. Kwa sababu usipokitunza, ndio maana ameanza kukitunza na kufanya. Usipotunza kinaweza ikapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha thamani usipokitunza kinaweza ikaibiwa au kikapotea, ukasahau ulikokiweka. Lakini mwenye kitu cha thamani utakuta kila siku anakitazama, kila siku anafuta vumbi, kila siku anaweka hapa, anafanya hivi, anafanya hivi. Sasa wewe Mkristo leo hii unaenda kichwa kichwa tu, haujitakasi, haujisafishi, unaenda tu kama ovyo ovyo tu. Halafu nataka mema, yatatoka wapi? Hayo mema yatatoka wapi? Hawezi kuyaona. Ukweli ndio huo na uhalisia ndio huo. Lazima tuambiane ukweli, watu wa Mungu.